Karibu BILL Media, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. BILL Media, all updates on your hand.
Ya mambo vipi mfuatiliaji wa BILL Media? Sasa leo nakuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz ama Chibu Dangote. Huyu ni msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana na songi lake la Wa ambalo lilitoka mwishoni kabisa mwa mwezi wa 12, song ambalo mpaka leo lina viewers takribani milioni 40. Sasa Diamond alianza kwa kumleta nchini Tanzania bidada Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzie, anaishi South Africa, ni Mganda ambaye anaishi South Africa. Alikuja nchini Tanzania ambapo ilisemekana kwamba aliwaleta watoto wake wawili hao ambao amezaa na Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuwaleta walifanya mambo mengi sana ama walitrend sana katika mitandao ya kijamii ambapo kila mtu sasa alikuwa anaongelea story ambayo inahusu familia hiyo ya Simba Diamond Platnumz. Sasa baada ya kushuka ama baada ya kuja Zari the Boss Lady ambaye alitamba sana mpaka wakaenda pamoja kwenye mechi ya Simba na Yanga, hivyo walizurura sana sehemu nyingi nyingi, wanandoa, I mean wazazi wenza hao. Sasa ikaja mwanzoni mwa mwaka huu ya mwezi wa kwanza alikuja nchini Tanasha Donna ambaye alikuja tarehe za 20 na hivi, na mwenyewe alimleta mtoto ama mtoto wake huyo ambaye anaitwa Nasib Junior. Mtoto huyo ambaye Diamond Platnumz alizaa na Tanasha ni mtoto wake wa tatu. I mean ni mtoto wake wa nne, sababu wanaofahamika ambao ni official ama rasmi kuna Tiffah Dangote ambaye ni mtoto wa kwanza, japo walisema na mtoto mwingine Mwanza ambaye ni mkubwa zaidi ya Tiffah. Lakini pia kuna wa pili ambaye ni kaka yake na Tiffah, na watatu ni mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Yes, wa nne ndo huyo Naseeb Junior ambaye Diamond Platnumz alizaa na msanii kutoka kipande cha Kenya, hapa namuongelea Tanasha Donna. Sasa this time around D ama mtoto ambaye amezaa Dylan mwenyewe, mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto na msanii ambaye pia ni mjasiriamali bidada Hamisa Mobetto, naye ameonekana akiwa kwenye State House ama akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ilianza kusemekana ama ilianza kuongeleka kipindi ambacho alikuja Tanasha Donna na mwanaye. Alisikika Romy Johnson akisema, ama Romy Jons ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz ambaye pia ni DJ wa Wasafi na ni vice president wa Wasafi. Sasa Romy Jons ashai kuongelea kwamba aliandika kupitia Instagram yake akisema Diamond ana bahati sana, ama Simba akimaanisha mdogo wake kwamba ana bahati sana. Yaani ni kitendo cha kuwapigia simu wazazi wenzie, wanapanda ndege wanakuja. Huku akienda mbali zaidi na kumtolea mfano Hamisa Mobetto kama kushauri fulani hivi, akimwambia Hamisa Mobetto anamshauri apande ndege aende hata Mbeya, then arudi akapokelewe airport, aingie White House Mbezi Beach. Lakini mashabiki wa Hamisa Mobetto walimjia juu sana wakisema kwamba hizo dundo ama hizo shobo Hamisa Mobetto yeye hanaga, yani hana habari wala hawezi akafanya stuffs kama hizo. Sasa swala la leo mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto kuonekana ama licha tu ya kuonekana kupostiwa na baba yake akiwa State House, imeonyesha ni jinsi gani na yeye mwenyewe inawezekana kama ameingia kwenye mtego ule ule wa kwenda kwa Diamond Platnumz, ama pia inawezekana Diamond mwenyewe akawa ameenda amemfuata mwanae na kushow love hivyo kwamba amemtaka akae naye kidogo, maisha yakaenda. Hiyo ndo familia na huo ndo uzazi kizazi zaidi. Unajua yule ni mtoto wake, lazima a show love ama aonyeshe fair kwa watoto wake wote, kwamba kama ni kujali aonyeshe anawajali watoto wake wote na sio kuegemea upande mmoja. Ni hayo kutoka familia ya Diamond Platnumz, all the way from Wasafi.
Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili tuwe sambamba pale habari nyingine inapokuwa inarushwa hewani. Bill Media, all about on our hands.